BMG, PamojaDaima!
Mwezi wa 9, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifika Nyamongo. Watu hao walijaa barabarani kumwonyesha mapenzi yao rais wao, wakazungumza matatizo yao, wakalia kilio chao mbele ya rais wao, na rais akaeleza kesi ya utiririshaji wa maji lazima itafutiwe ufumbuzi. Nimekuja mimi nilivyoteuliwa kuwa waziri wa madini, niliunda timu ya wataalamu wakaja kupitia maeneo ambapo kama tuangalie kweli maji yanatiririka au ni uongo. Ndugu zangu, nataka niwaambieni ni kweli maji yanatiririka, asitokee mtu kukataa. Na hayo maji yanatiririka kwenye maeneo matatu, yote nimeyapitia leo. Nimeleta timu ya wataalamu kutoka ofisi ya makamu wa rais, nimeleta timu ya wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamepitia, tumeangalia. Nendeni mkaangalie baada ya hapa kote, tumewaambia wahakikishe kwamba utiririshaji huo unaondoka, ndio mtaona kuna pampu zinafungwa sasa hivi. Nataka niwaambieni, tumewapa siku, ikifika tarehe 30 mwezi wa 3 utiririshaji bado unakwenda, sitakuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kusimamisha shughuli pale ili mazingira ya watu yakae salama. Sisi serikali, narudia kusema, sisi serikali, maisha ya Mtanzania mmoja ni muhimu kuliko shughuli zote zinazofanyika hapo. Kuliko mtu mmoja wa Nyamongo afe, ni bora shughuli zile zisimame. Hatuwezi kukumbatia biashara tukaua maisha ya watu. Na nawaambia mgodi wako hapa, nimekuja na mwakilishi wao, kawaambie wenzio, kakaeni kwenye kikao. Serikali hii haina msalia mtume. Ikija kwenye utaratibu wa kufuata sheria, lazima sheria zizingatiwe.